Hey, mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Siku zote katika jamii yetu tumefunzwa ukarimu na tumekuwa tukiambiwa kwamba kutoa ni moyo si utajiri. Hata katika vitabu vyetu vya dini, iwe ni kwenye Ukristo, iwe ni kwenye Uislamu au katika imani yoyote ile ambayo umekuwa ukiabudu, tumekuwa tukiambiwa kwamba kutoa ni moyo si utajiri. Sasa Diamond Platnumz, msanii wa muziki wa Bongo Flava, yamejitolea kulipia kodi takriban kaya 500 za Kitanzania, kodi ya miezi mitatu kila kaya katika janga hili la corona, ili kuweza kurejesha fadhila kwa ndugu zake wa Tanzania ambao wamekuwa wakimsupport kwa namna moja ama nyingine kwa kuweza kusupport kazi zake. Na akasema kwamba japo hali ni mbaya kwa kila mtu, kwa sababu unajua janga la corona halijaangalia maskini wala tajiri, limeathiri kwa kila mmoja. Kwa hiyo anasema japo hali ni mbaya hata kwa upande wake, lakini anaona yeye kidogo anao uwezo wa kuweza kuwashika mkono baadhi ya ndugu zetu wa Tanzania kwa kuweza kuwapa japo kidogo ambacho ataweza kukipata. Kwa hiyo amejitolea kuwalipia kodi kaya 500 na kila kaya atailipia kodi ya miezi mitatu kulingana na kodi ambayo unalipa, iwe unalipa 20,000, iwe unalipa 30,000, 15,000, ataweza kukulipia. Na imani atakuwa amelenga zile kaya ambazo hazijiwezi kwa namna moja ama nyingine. Kwa sababu Fatuma, mbona umesema 20,000, 15,000, 30,000? Kwa sababu huwezi kuniambia ataweza kumlipia mtu kodi ya shilingi 50,000 kwa mwezi, na mtu ambaye anaenda kupanga chumba cha 50,000, I mean ni mtu ambaye anajiweza, si ndio? Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye amejitoa katika hilo. Nikasema si mbaya nije nikujuze kwa namna moja ama nyingine uweze kufahamu hichi ambacho siku ya leo amekiposti kupitia Instagram page yake kutufahamisha kwamba anaenda kujitolea kwa baadhi ya ndugu zetu wa Tanzania ambao anaona iko haja ya kuweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kupitia Instagram page yake, hichi ndicho ambacho alikiandika. Kwanza ile cover ya post yake inasema kwamba shida yako shida yangu, pamoja tutaishinda corona, hili pia litapita. Ile cover na posti ambayo ameiposti. Alafu akaandika maneno yaliyosomeka kwamba najua katika kipindi hiki cha corona mambo mengi hayajakaa sawa, hususan upande wa biashara. Biashara nyingi zimeshuka na kupelekea hali ya kifedha kuyumba na mambo kuwa kidogo magumu kwa wengi wetu. Japokuwa na mimi ni miongoni mwa walio ndani ya janga hili, lakini nimeona walau kwa kidogo changu nilichonacho nitoe kusaidia kulipia kodi za nyumba kwa miezi mitatu mitatu kwa familia 500, walau kusaidia katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na virusi vya corona. Licha ya kuwa taifa moja, lakini siku zote mmekuwa familia yangu kupitia muziki wangu. Hivyo naamini shida yenu ni shida yangu na tabasamu lenu pia ni tabasamu langu pia. Jumatatu nitaweka rasmi utaratibu wote wa namna gani familia hizi 500 zinaweza kupata kodi ya hizo nyumba. Akaweka hashtag ya hili nalo litapita, shida yako shida yangu, daima tutaishinda corona. Akaa ameandika vile, kwa pamoja tutaweza kuishinda corona. Watu wakasema kwamba wow, mbona ni jambo kubwa sana hili. Anamaanisha kwamba katika janga hili la corona hakuna ambaye amebaki salama, kila mmoja ameathirika kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana akasema kwamba najua katika kipindi hiki cha corona biashara nyingi sana zimeshuka. Ukienda kwa familia zetu kaya maskini ambazo walikuwa wakijikongoja kwenda masokoni kuuza biashara, sasa hivi hata wale watu ambao wanaenda kule masokoni kuemea wamekuwa wachache. Watu wanaenda wanaemea vitu vingi, wanarundika ndani, wanakaa wanatulia. Na imefikia watu ambao walikuwa wakienda kutembeza biashara, hata sasa hivi wao wale ambao walikuwa wakiwatembezea huko mabarabarani wamekuwa wachache. Kwa hiyo asilimia kubwa wako majumbani wamejiweka karantini, lakini mbali na kujiweka karantini, hata wale ambao walikuwa wakibangaiza kupata 200 300 imekuwa mtihani kwa sababu ya janga hili la corona, tunaepushwa msongamano. Kuna watu walikuwa wakifanya biashara katika minada, sasa hivi kuna minada ambayo haifunguliwi kutokana na janga hili la corona. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaenda kuathiri uchumi. Tukirejea kwake Diamond Platnumz, alikuwa anafanya show, nakumbuka aliahirisha show kule Sweden, ilikuwa Paris, sijui ilikuwa na wapi, aliahirisha show zake. Kwa sababu gani? Janga la corona. Na ndio maana akasema kwamba kila mmoja linamuathiri kwa namna yake, kwa sababu sasa hivi hata kwa wafanyabiashara hawauzi kama ambavyo walikuwa wanauza zamani. Mtu ulikuwa unaingiza 500, sasa hivi utaingiza 200 kutokana na janga la corona. Kwa hiyo yeye amejitolea kulipia familia 500 kodi ya miezi mitatu mitatu kila familia. Siku ya Jumatatu amesema atatoa utaratibu wa namna gani familia zile wataweza kulipiwa kodi. Kwa hiyo ni jambo kubwa kabisa la kumpongeza, ni jambo la heri na ni mfano wa kuigwa. Tunatamani basi wapatikane watu wengine ambao wanaweza kuongezea. Huyo amejitolea kulipa kodi, basi aje mtu mwingine atoe mahindi, aje mtu mwingine atoe maharage, aje mtu mwingine atoe mchele.
Mchele, apatikane mtu mwingine atoe sukari, haswa katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukimpa mtu sukari basi umemsaidia, awe ni Mkristo awe ni Muislamu, kwa sababu ni mwezi ambao watu wanafunga wanafuturu jioni, si ndio? Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza, tunapaswa tumpongeze. Diamond ni mfano wa kuigwa kila siku, kwa sababu amekuwa akifanya mambo ambayo japo ana vituko vyake, ana vitu ambavyo ukivitazama unasema Chibu hapa hapana, lakini kuna muda anafanya vitu vikubwa sana ambavyo tukirejea katika jamii tunapaswa tumpongeze kwa kiasi kikubwa. Watu mbalimbali walienda kudropisha pale komenti zao kumpongeza katika hili. Miongoni mwao ni waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Ramazan Kigwangalla. Niliona alicomment akasema kwamba Mungu akuzidishie inshallah, pale ulipotoa pajaziliziwe badala na badala. Akawa amecomment vile. Lakini pia niliona comment ya afisa habari wa klabu ya Simba Bwana Haji Sunday Manara, ya alisema kwamba jambo jema hilo, mashallah. Mtu mwingine ni Chid Mapenzi alicomment akasema kwamba Mungu atakulipa mzee wangu inshallah. Lakini pia niliona comment ya Babu Tale, meneja wake huyu, alisema kwamba kijana usije ukasahau nyumbani kwetu Moro. Amesema na upande wa Morogoro. Kwa Babu Tale anataka na kwao Morogoro waende wakawalipie kodi. Mtu mwingine ni Shilole Shishi Baby, ya alicomment akasema inshallah mdogo wangu Mungu atakuongezea utakapotoa. Lakini Aunty Ezekiel pia alicomment akasema inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie. Kila mmoja amekuwa akimwombea heri, akimpongeza katika kubwa hili ambalo amelifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Aliweza kuposti posti nyingine tena akimshukuru Mwenyezi Mungu na kusema kwamba alhamdulillah, ya kwanza tumeimaliza salama, inshallah Mwenyezi Mungu atupokelee funga zetu na pia atufanyie wepesi na kutujalia heri zake ili mwezi mzima tufunge salama, tuseme amin inshallah amin. Akawa ameposti posti nyingine hiyo kupitia Instagram page yake ambayo anatumia Diamond Platnumz. Kiukweli ni jambo kubwa sana kwa namna moja ama nyingine. Unaweza pia ukadropisha comment yako katika hili. Watu wametoa mawazo, wanasema basi isiishie kuwa Dar es Salaam peke yake, ulipie Tanzania nzima, ulipie kwa watu wa uende Dodoma, uende Singida, uende sijui Mara, uende Mwanza, uende Arusha, sio Dar es Salaam peke yake. Labda unachukua mkoa huu unalipia kaya 50, mkoa huu unalipia kaya 50, hivyo hivyo. Watu wametoa ushauri huo. Kwa hiyo na imani ataweza kusikiliza, lakini kama ambavyo unafahamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mastaa mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kufuturisha, lakini kwa sasa hakuna kufuturisha tena kutokana na corona. Tunaambiwa tusiwe na msongamano. Kwa hiyo na kama ambavyo unajua mastaa walikuwa wakifuturisha unakuwa msongamano mkubwa sana, lakini kwa kipindi hichi ambacho watakuwa hawafuturishi, basi waige mfano kama wa Diamond, ile swadaka ambao wangeitoa kama futari kufuturisha. Na mara nyingi kwenye kufuturisha walikuwa wanaita mastaa wenzao, asilimia kubwa wanajaa mastaa wengi. Basi safari hii basi mjitoe mwende kufuturisha kaya maskini, mpeleke vyakula katika zile tunasema sehemu mahususi kwa watu wasiojiweza, mayatima, masikini, wajane, au mfanye kama ambacho amefanya Kaka Simba. Ni jambo kubwa sana ambalo amefanywa, tunapaswa kumpongeza kwa namna moja ama nyingine. Mi yangu ni hayo tu, nikasema si mbaya nije nikujuze kwa hichi ambacho amekifanya Diamond Platnumz ili uweze kufahamu kwa hichi ambacho amekifanya siku ya leo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie Ramazan Mubarak, Ramazan el Karim. Tumebakiza siku 29 tu Eid jamani. Mwezi unakimbia. Kwaherini jamani.